Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia siku ya leo, jua kwamba umepita na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kama ulijua Bernard Morrison suala lake la nidhamu limemalizika na sasa amekuwa mtu safi, basi ulikuwa unajidanganya. Yule Bernard Morrison aliyekuwepo ndani ya Orlando Pirates, aliyekuwa ndani ya Yanga, sasa bado anaonekana yupo vile vile. Nidhamu yake imeshindwa kuhimili mikiki mikiki ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yule Bernard Morrison wa nchi ya Afrika ya Kusini, yule Bernard Morrison aliyekwenda Kongo, yule Morrison wa Yanga, sasa ndani ya Simba amerejea tena. Siku ya jana tuliona na tulishuhudia tukio la Bernard Morrison akimpiga ngumi Juma Nyosso. Juma Nyosso ambaye tuna kumbukumbu alishawahi fungiwa miaka 2 kucheza soka upande wa Tanzania kutokana na tukio lake alilomfanyia John Bocco, lakini baadaye akarudi uwanjani na tukamuona nidhamu yake inakuwa ipo safi. Lakini siku ya jana Bernard Morrison kama alikuwa hafahamu hivi historia ya Juma Nyosso, akamchezea vibaya, akamrushia ngumi na moja kwa moja tukio lile referee wa mchezo ule akuweza kuliona na Bernard Morrison hakuweza kutolewa kadi yoyote. Na baadaye tukaona kwa upande wa Shaban Msala wa Ruvu Shooting anapewa kadi. Sasa kutokana na tukio hilo, tunakumbuka kwa upande wa Bernard Morrison, kabla ya kujiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 2, Bernard Morrison alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota wa Yanga ambao katika ligi kuu alifunga mabao 4 na kupiga pasi 3 zilizozaa mabao. Sasa siku chache baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kumpa uhuru wa kujiunga na timu aitakayo, winga Bernard Morrison aliwaahidi furaha Simba sambamba na kuitumikia timu hiyo kwa nidhamu, utii na bidii. Nyota huyo wa zamani wa Orlando Pirates na AS Vita aliandika katika kurasa zake za mitandao ya Twitter na Instagram kuwa hatahakikisha atafanya vyema ndani ya Simba na pia ataweza kuwa na nidhamu nzuri na si yule ambaye alitoka Yanga watu walimzoea, kwani yeye hata alipokuwa Yanga alikuwa na nidhamu, ila bali wao Yanga ndo walikuwa wanamuona hana nidhamu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter, Bernard Morrison aliandika caption hii na nukuu: nimetoka kuzungumza na bosi wa Simba na nimemwahidi kuongoza kwa kuwa mfano bora, kuheshimu klabu na wanachama wake na kufanya kazi kwa bidii ili wawe na furaha. Nimefanya kazi na wengine kwa miezi 4, lakini wakaja kugundua kuwa mimi ni mtu wa muda mfupi tu. Baada ya kujua kuwa nataka kuondoka, wakaona sina nidhamu baada ya kutaka kuondoka, lakini sikufanya lolote kwa yoyote yule. Kwenu nyie mashabiki wa Simba, nipo kwa ajili ya kubaki hapa, nipo hapa kuwapa furaha, nipo hapa kuwaheshimu na kuwahakikisha na kuwakilisha pia kwa vyovyote ninavyoweza. Saa huu ni kuhusu yoyote na kuifanya klabu yetu kuwa klabu ya kipekee na klabu kubwa. Haya ndiyo ambayo aliandika Bernard Morrison kupitia ukurasa zake za kijamii. Lakini yote hayo ambayo aliandika kama vile akawa ameyasahau, na tukio la jana likamrudisha kule kule alipokuwa Bernard Morrison. Lakini pia swala hili, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji, tunakumbuka kwamba alisema haridhishwi kabisa na nidhamu ya baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo nje ya uwanja, na kwamba bodi anayoiongoza haitavumilia mchezaji yoyote asiyejua thamani ya klabu, kwani kuonyana imetosha. Kauli hii alizungumza mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi jijini Dar es Salaam, Mo Dewji. Alisema kwamba amekuwa mnyonge kuona uwekezaji waliouweka kwao, baadhi yao kuutumia kama fimbo ya kuwachapia.
Niwaambie wachezaji wote, Simba ni klabu kubwa kweli kweli, tena kubwa hasa, na hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi ninayoiongoza mimi haitavumilia mchezaji yoyote asiyejua thamani ya Simba. Kuonyana onyana sasa imetosha. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mo Dewji. Sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo na furaha, na ili furaha iwepo lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu, na katika hili hatutanii, hatutajali ukubwa wa jina la mchezaji yoyote ndani ya Simba ambaye ataleta masuala ya nidhamu. Sasa tunarejea kwa upande wa Bernard Morrison, yule ambaye alikuwa Yanga, ameanza na nidhamu yake, na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba alizungumza pia kwamba nimeongea na Bernard Morrison, ameniahidi kwamba atakuwa na nidhamu, atakuwa ni mwakilishi vizuri, na yoyote vile atafanya vile ambavyo klabu ya Simba inataka. Hivyo ninamkaribisha kwenye klabu yangu mimi kama Mo Dewji. Lakini kama litatokea suala lile ambalo lilikuwepo ndani ya Yanga, basi mchezaji huyu hatutakuwa naye kwenye timu. Na hivyo ndivyo ambavyo inaonekana na huku ndiko anakoelekea. Kwako unasikiliza taarifa hii na unatazama kupitia Swahili Media. Je, una maoni gani kwa kitu ambacho anakifanya Bernard Morrison na ahadi kwa upande wa Mo Dewji kwamba hawataweza kuvumilia mchezaji yoyote, hawatajali jina la mchezaji au yeye ni nani, hivyo ataondolewa kikosini. Na hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea. Kwako toa maoni yako na mimi nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja na familia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Yule Bernard Morrison wa Yanga sasa tena ndani ya Simba ameonekana kwamba amerejea na nidhamu yake, nidhamu isiyovutia.